Hivi ni kwa nini bundi anahusishwa na imani za kishirikina au uchawi? Kwanza tufahamu kwamba bundi ni ndege anayekula nyama zaidi kuliko chakula kingine kama alivyo mwewe au tai. Tumfahamu bundi kidogo. Bundi ni ndege ambaye anaona zaidi usiku kuliko mchana kwa sababu ana seli zinazoitwa rod cell ambazo humsaidia kukusanya mwanga mdogo ili aone picha kwa uzuri zaidi. Sasa hebu turudi kidogo, ni kwa nini anahusishwa na imani za kishirikina? Kwanza, bundi anatembea zaidi usiku kuliko mchana, lakini pia bundi ana uwezo wa kuruka bila kutoa sauti au kelele zozote. Lakini kinachowashangaza wengi zaidi ni uwezo wake wa kuzungusha kichwa hadi nyuzi 270, yaani akigeukia upande wa kulia ana uwezo wa kuona hadi upande wa kushoto. Na inasemekana ukiona bundi basi siku ya pili au siku si nyingi utasikia msiba. Hapa tulipofika kuhusu bundi ni patamu, lakini tunapoelekea ni patamu zaidi. Sasa mradi wa viwanja vya makazi na biashara Kibaha Pangani kutoka Greenland Real Estate, ukiwa na milioni 8 tu utapata kiwanja cha ukubwa wa mita 20 kwa 20. Bei hii ni pamoja na hati miliki. Viwanja vipo kilomita 5 tu kutoka Morogoro Road, vikiwa na miundombinu yote ya umeme, barabara pamoja na maji. Wasiliana nasi kwa WhatsApp au piga simu namba 0621354769. Sasa tuendelee na utamu wa bundi. Kitabu cha The Barn Owl ambacho kimemchambua bundi kisayansi zaidi, mwandishi wake ni Mike Unwin, kinasema kwamba bundi ana uwezo wa kujua kitu kisicho hai kwa zaidi ya siku moja kabla, kwa sababu bundi anakula hata kisicho hai, tena hasa hasa nyama. Kwa hiyo inawezekana kuna mgonjwa anakaribia kukata roho. Kulingana na hisia za bundi huyo, ana uwezo wa kutambua kitu hiki hakina uhai tena. Kwa hiyo utamsikia akipiga kelele nje au karibu na mazingira hayo. Watu wengi pia humwogopa bundi ni kwa sababu ana kichwa mduara kama cha paka, hafanani na ndege wengine, ana macho yamenyooka yakiangalia mbele, hayageuki kulia wala kushoto. Anaogopesha sana na ana masikio kama ya paka, sio kama ya ndege. Bundi anatisha hata tu kwa kusimuliwa. Sasa kwa sababu ana uwezo wa kuhisi kilichokufa, ndiyo maana huhusishwa na imani za kishirikina. Mimi bado nitabaki najiuliza ni kwa nini bundi hapigi kelele mochal, ambako ndiko maiti nyingi hupatikana, au tubaki na sayansi? Mimi ni Street Journalist, sina la ziada kwa leo. Hivi ni kwa nini nyoka hujivua magamba? Kwanza ufahamu kwamba ngozi ya nyoka haikui, bali mwili wake ndio unakuwa. Yaani nyoka anapokuwa ngozi yake hukomaa pale pale ilipo. Na ukumbuke kwamba macho ya nyoka hufunikwa na ngozi yake. Kwa hiyo ngozi ikikomaa, basi nyoka anashindwa kuona vizuri, hivyo humlazimu kutoa ngozi ya awali iliyokomaa ili apate nyingine mpya na yenye afya. Kitendo hiki cha nyoka kujivua magamba kitaalamu kinaitwa ecdysis na hufanyika baada ya wiki 2 mpaka wiki 4 pale tu ngozi ya nyoka huyu inapokomaa. Na si nyoka peke yake anayejivua magamba, bali hata mijusi, kinyonga, kenge na baadhi ya mijusi ya jamii yao. Mwisho wa stori tamu ndio mwanzo wa stori nyingine tamu zaidi. Mradi wa viwanja vya makazi na biashara Kibaha Pangani kutoka Greenland Real Estate, kwa kuanzia milioni 8 tu utapata kiwanja cha mita 20 kwa 20 kikiwa na hati miliki. Viwanja vipo kilomita 5 tu kutoka Morogoro Road, vikiwa na miundombinu yote, umeme, maji na barabara. Wasiliana nasi kwa WhatsApp au piga simu namba 0621354769. Huyu ni samaki wa ajabu sana. Ana uwezo wa kuzalisha umeme wenye nguvu ya kuua viumbe wengine. Wanajulikana kama electric fish au electric eel. Samaki hawa wanapatikana zaidi katika mito ya Amerika ya Kusini huko, na wanasayansi wanasema kwamba samaki huyu ana seli maalum ambazo zinaitwa electrocytes, na seli hizi hutumika kuzalisha umeme wa zaidi ya voltage au volts 600, yaani ni mara mbili ya umeme wa majumbani, kwani umeme wa majumbani huwa hauzidi volts 300. Kama angekuwa ni chanzo cha umeme, basi angezalisha umeme wa nyumba nzima. Cha ajabu zaidi ni kwamba umeme wake hauwezi kupiga Shoti kwenye maji ni mpaka umguse samaki huyu. Na samaki hawa hutumia umeme huu kwa kujilinda, kuwinda na hata kuwasiliana. Watu wachache sana humgeuza samaki huyu na kuwa kitoweo, na sio kwamba kwa sababu akifa habaki na umeme, bali ni kwa sababu baadhi ya tamaduni humtumia kama dawa. Sasa mradi wa viwanja vya makazi na biashara Kibaha Pangani kutoka Greenland Real Estate, ukiwa na milioni 8 tu utapata kiwanja cha ukubwa wa mita 20 kwa 20. Bei hii ni pamoja na hati miliki. Viwanja vipo kilomita 5 tu kutoka Morogoro Road, vikiwa na miundombinu yote ya umeme, barabara pamoja na maji. Wasiliana nasi kwa WhatsApp au piga simu namba 0621354769. Sina la ziada kwa leo. Mimi Nadili Constantino, ni follow hapo ili tuende sawa.